Yes, Bwana Collins, habari ya asubuhi.
Mzuri mzuri bwana Gidi.
Tumepata SMS yako umekosana na mke wako eh?
Yeah, ni hivyo hivyo.
Na ilifanyika lini?
Kitu ilifanyika bwana Gidi. Mimi nimekaa na mke wangu zaidi ya miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9. Na nimefika mahali maisha yenye tumeanziamo ilikuwa maisha ya shida shida. Na mimi nimekuanga operator wa bale operator machine ya loading machines. Na tumeishi miasi, tumefika mahali tukakuja nyumbani. Tumekaa kwa hiyo shida shida, saa hizi tukafika mahali mpaka tukajenga. Ambapo sasa saa hizi kazi ilikuja ikapungua. Sasa mke wangu alifika mahali wa kwao wakakuja wasichana wao tu venye unaelewa.
Ah, simu yako iko na shida. Hello? Hello Bwana Collins, unanipata?
Pia hakuna haja tukae tu. Sasa tukafika mahali ndio huyo akaenda wadada zake wakamchukua tu wanaenda na yeye Nairobi. Tumefika mahali tukakaa vizuri tukiwasiliana, akinitumiako pesa ya mapato nini. Nami nikafika mahali nikasema nini, rafiki yangu akaniita pia mimi Nairobi. Akasema bana, kama umekaa tu kuja ukae, kuja uchukue, kuja ufanye fanyako hii jua kali, kaa bado kuna ngoja ngoja kazi yako hiyo. Ndugu yangu mimi nilienda huko, nimekaa Nairobi huko, nikafika mahali sasa kuna best yangu mwenye aliniita nikakaa naye kwa nyumba. Sasa tulikuwa tunakaa na madada zake kwa nyumba, ambapo nilikuwa na line ya na nikaiacha kwa nyumba. Sasa huyu kijana venye alikuja akafika mahali akachukua hiyo namba na hiyo laini akaanza kutumia. Sasa kuna wakati mke wangu alikuwa anajua nikienda Nairobi. Sasa kuna muda nikamwambia wacha nioneko kama watanilipa pesa alafu nirudi nyumbani niangalie familia. Sasa kwa hiyo harakati nikaenda nikachukua hiyo pesa, na kweli venye nilirudi nyumbani hata nilifika usiku. Na venye nilifika usiku, hiyo usiku nikalala kwa muda fulani, nikampigia simu ya kushika, nikamtext nikamwambia ongea yako na mtoto kama uko kwa nafasi. Hakumaliza akarespond. Na nikafika mahali nikawacha hivyo na nikatoka tena usiku mapema. Ambapo na shughuli ya shamba huko nyumbani nini, kushughulika tu kugawa shamba. Nilitoka mapema bwana Gidi. Sasa nilitoka nikaenda huko na mwenyewe akanipigia simu, ni kama alikuwa ashaongea na watu wa nyumbani, watu tu majirani hapo. Akaulizia mzee alifika nyumbani, wakamwambia hatukumuona. Sasa venye alipigia wa nyumbani nao wakamwambia tu, pia wakashortlist tu, hatukumuona, ambapo hawakumwambia alikuwa na akatoka. Sasa mimi venye nilishughulika hiyo shughuli ya shamba nini kidogo, nikapigiwa simu niende Kisumu, niende kazi yangu yenye nilikuwa nafanya kazi. Na ndio wakati nilitoka bwana Gidi. Sasa venye mwanamke akafika tu mahali akaanza tu matusi nini. Hiyo laini kwanza venye nimekuambia, hiyo laini venye alipiga piga akapata huyu msichana akashika simu. Sasa akachukulia tu mimi Nairobi penye nilienda nilioa mwanamke bwana Gidi. Sasa mimi nilikuwa nataka mnisaidie ndoa yangu. Bwana Gidi, mimi nimekosana na mke wangu na mimi nampenda. Nampenda bwana Gidi.
Kwa hivyo mke wako anashuku ni kwamba ulikuwa na uhusiano na huyo msichana.
Sasa yeye ananiambia hivyo. Yeye sasa hiyo kitu ndiyo imeleta shida mpaka hata
Na umesema huyo msichana ni simu yako alikuwa anatumia, yani ulikuwa ni simu ya yani ilikuwa ni sim card yako alikuwa anatumia.
Ilikuwa ni sim card na niliacha tu kwa nyumba na ni pinless. Ambapo sasa pia hakujua ni ya nani.
Okay.
Alichukua tu laini na akaanza kutumia bwana Gidi.
Okay, mmekaa kwa uhusiano kwa umesema miaka 9 eh?
Miaka 9.
Mna watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili. Alienda nao watoto eh?
Watoto wako nyumbani na mama.
Okay, una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 30.
Na yeye?
Yeye ni 28.
28.
Yeah.
Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika 3 hivi eh?
Hello.
Halo, Dorine.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Salam.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo, Dorine?
Eh.
Nimepata SMS kutoka kwa huyu jamaa anaitwa Collins eh?
Anatueleza mlikuwa mmekosana kidogo na angependa tumsaidie muweze kurudiana. Si unamjua?
Namjua.
Nini ilitokea Doreen jamani?
Mimi nilikuwa nimetoka kiasi nimeenda kazi. Alafu nikamwacha nyumbani. Akaniambia ati pia yeye anataka kwenda kazi Nairobi. Nikamkataza usiende kazi Nairobi, kaa nyumbani, mimi kama nitaweza kutumia kitu, nitakuwa na kutumia kitu matumizi ya nyumbani. Sasa yeye akaanza tena anasema nimepanga tunarudi Nairobi watu. Nikamwambia basi kama umeamua enda. Alafu sasa wakati tena akaniambia ati anarudi nyumbani. Sasa hiyo wakati niliambia anarudi nyumbani, nikajaribu kupiga simu nyumbani. Jaribu kupeleka nyumbani, mtu kama haonekana nyumbani.
Na hii simu yako ina shida kidogo kwa sababu inakatika katika. Halo? Unanipata?
Kama akaniambia hajafika nyumbani. Yeah. Sasa mimi nikajaribu kupigia yeye simu, uko wapi? Ananiambia ati ako nyumbani kwa nyumba. Nikaconfirm nyumbani hakuna mtu kwa nyumba. Halo?
Halo, nakupata?
Halo?
Halo, tunakupata, endelea, tunakupata.
Tunakupata.
Akasema ati ako nyumbani, lakini sasa nyumbani hakuwa. Nikampigia yeye mwenyewe simu nikamuuliza uko wapi? Akaniambia ati ako nyumbani. Hayuko nyumbani. Baadaye nikapiga simu yake nyingine ya Airtel. Ya Telcom. Mwanamke akashika.
Oh, mwanamke akashika simu.
Mwanamke ndiye alishika simu. Sasa kujaribu kumuuliza nani mwenye ameshika simu, hataki kusema. Nikachukua hiyo simu nikapatia rafiki yangu msichana amuongelesha, ajifanye yeye ni dada ya Collins. Akamwambia story yote vile wako na Collins, ameacha Collins kwa nyumba, yeye ni mgonjwa na yeye ameenda kazi.
Yaani mwanamke akatoboa siri yote.
Alisema tu yote. Sasa mimi hasira ikanishika, nikasema mimi amenitesa vya kutosha, mambo yake mimi sitaki.
Ndio baadaye ukatoka.
Ndio baadaye mimi nikabaki huku penye niko. Sasa huwa anajaribu kunipigia simu, anapatia watu wake wa nyumbani waniongeleshe, mimi nawakataza huku sirudi.
Kwa sababu yeye ametuambia tu ati hiyo SIM card eti mtu ndo alitumia pale nyumbani, alichukua akatumia. Kwa hivyo ulitobolewa siri ukaambiwa huyo ndi nani wake?
Aliniambia yeye ni mimi kwanza nilipigia simu nikamwambia patia mwenye simu nataka kuongea naye. Akaniuliza nani? Mimi nikamwambia mimi ni bibi yake. Alafu pia akaniambia unafanya kazi bure, mimi ni bibi ya Collins, tunakaa na Collins Nairobi.
Aya. Okay. Na hapo ndo ulikasirika na ukaamua kuendelea na maisha yako. Okay, Bwana Collins.
Yes, Bwana Gidi.
Kumbe ulipatikana.
Ni hivyo Bwana Gidi. Lakini mimi kitu naomba kwa bibi yangu Bwana Gidi.
Aya, ongea naye basi na ufupishe tafadhali maneno yako.
Hello Doreen. Doreen, ni mimi nakupenda bibi yangu.
Au nipendi?
Mimi ndio nimefika mahali ukaona nimejaribu kutumia my uncle na nimefika mahali nipeleke kwa network ya kwa kila mtu. Kweli Doreen, mimi nakupenda. Wewe ni bibi yangu na mahali penye tumetoka ni mbali. Usione mimi nakufuatilia hivi udhanie ni nini inafanyika kwa maisha yetu. Unaona? Chunguza watoto, tumeacha familia nyumbani.
Wewe mwenyewe ndio unataka uchukue huyo mwanamke umpeleke nyumbani alee watoto. Mimi sirudi kwako, sasa nimekataa.
Mimi ningelikuwa na mwanamke singekufuatilia jinsi na kufuatilia hivi. Nasikia?
Na mbona ulipatia huyo mwanamke simu mtusi?
Mimi sikumpatia hiyo namba.
Na alitoa wapi namba yako?
Na hiyo laini
Hata saa hii uko na yeye hapo.
Mimi nilikwambia mimi mahali penye niko, mimi niko Nairobi sawa, lakini hata nimepigia, ilikuwa inatakana niende Kisumu, lakini inatakana niende West Kenya, nimeitwa huko, inatakana niende kazi, ambapo ni kazi yenye nimengoja tu jua kali yenye nilikuwa nimekwambia wanipe pesa na nirudi West Kenya. Unaona? Sasa mimi sina ubaya na wewe bibi yangu.
Mimi kurudi kwako usitarajie. Uchukua tu yule mwanamke upeleke kwa nyumba, umenitesa vya kutosha, chukua tu yule mwanamke umuoe.
Mimi hapana, isikuwe hivyo pia, isikuwe hivyo, isikuwe hivyo Doreen, mimi nimekuomba isikuwe please, isikuwe hivyo.
Lakini ati mimi narudi kwako, never. Sirudi kwako. Sirudi kwako kabisa.
Bwana Gidi, tafadhali naomba mnisaidie ndoa yangu.
Si tunakusaidia, ndio maana tumekupatia nafasi ongea na mke wako.
Nimejaribu kuongea naye Bwana Gidi,
Kumbe wewe ulikuwa na mndito ndugu yangu, na unatuambia ati ilikuwa ni sim card ati mwanamke alichukua.
ilikuwa ni sim card tu, sim card tu.
Lakini si umesikia mke wako amesema aliojiuji, alitumia mama mwingine kuojiuji mwanamke na akatoboa siri yote.
Bwana Gidi,
In fact amesema yote.
Bwana Gidi.
Ama vipi Bi Doreen?
Alisema yote, hata tuko na yeye.
Yote. Alitoboa yote.
Alitoboa yote. Mpaka vile huwa anamtumia ma message.
Yote.
Huyo mwanamke alikuwa ako kwa hiyo nyumba wako na yeye. Alafu baadaye huyo mwanamke anatumia message ati unatuma message kila saa unadanganya ati wewe si bibi ya Collins. Unaona?
Unaona Collins?
Yes bwana.
Hapo ndio ulitupa mbao. Ungeambia tu mke wako ukweli vile mambo yanaendelea, ama pia sisi ungetuambia tu ukweli na tuone vile tunakusaidia. Sasa unaona wewe umenificha hapo, lakini kumbe mke wako aliambia ukweli.
Pana Bwana Gidi. Mimi nampenda mke wangu Bwana Gidi.
Unampenda
Nampenda sana Bwana Gidi.
na ungependa mrudiane,
Na ningependa turudiane na yeye.
na unaomba msamaha kwa yale ambayo umekosea, yani kwa kumdanganya na mambo ya mengine.
Bwana Gidi, mimi naomba msamaha Bwana Gidi.
Unaomba msamaha.